Okay, vile mnajua ni Gaucho mwanasoja wa Raila Amolo Odinga. Nataka kuongea na rally ya Kisii ya ule jamaa alikuwa koti kubwa akajifunza kuvaa wakati alikuwa deputy president wa William Ruto after Wakenya kumtusi akivaa longi kama za Mbuta Likasu kama ya Luce Mabele, Rigathi Gachagua. Niliona ulikuwa Kisii na unasahau Raila Odinga alishakufa. Kwani Raila Odinga ndio sera bado? Mlimuitanga mganga, mchawi, mtu wa standawili nini, mtu amenyang'anya nyinyi nini, mtu wa maandamano. Sahii hayuko bado, mnaenda Matiang'i, Gachagua akitumia ya kwamba eti Wakisii walikuwa na kwa Raila Odinga ndiye alikuwa na wanegotiatea, eti ule broker mwingine alikuwa anatoka hapa ndiye alikuwa na wanini, alikuwa anawakalia kwa meza. Mimi nataka niambie Matiang'i na Kisii community, kumbukeni wakati Gachagua alikuwa deputy president, wakienda kutafuta Matiang'i huyu wapige na washike kwa story ya shamba ya huko Ruaraka, wakitaka kufrustrate Matiang'i, huyo Raila Odinga ambayo inaitwa broker na mnashangilia ndiye alienda mpaka kwa station kuangalia nani, kuangalia huyo Matiang'i. Msisahau walikuwa na Simba Arati mpaka baba akakuja huko Kisii akaingia Nyamira akaenda Kisii ili mambo isifanyikie Matiang'i mbaya. Leo amekufa bado mnamuongelelea tu. Msisahau huyu jamani alikuwa anataka kuua Matiang'i. Msisahau huyu jamani alikuwa anasema ya kwamba atadili na Matiang'i. Na mimi nataka kuambia Wakisii, Simba Arati si mnyonge. Mimi najua Simba Arati si mnyonge. Na mimi nataka kuambia Wakisii, amwendi kupata hii kiti ya president. Gachagua anaenda kutumia kumkata kwa meza, mtaambiwa hamuna numbers. So mtauona wenyewe na mtapata hiyo kiti. So Wakisii mnataka kupiga watu wenyu, mtataka kuua watoto wenyu juu ya Gachagua. Alafu nyinyi wenyewe hamtapata hiyo kiti ya president. Hiyo president watasema hao ndio wako wenyewe wako na pesa. Wataambia Matiang'i achukue speaker ya assembly ama kuje apewe waziri. Ambayo hiyo serikali pia mtauona na mtapata kitu. Matiang'i hatakuwa president hata kama mmeamua ya kwamba Simba Arati akotoke kuwa governor, Osoro akosa governor, akosa MP. Ule anatoa nani ule Mkisii mwingine alikuwa anaita Muhindi. Ule anaitwa Ikulu alikuwa ameita Muhindi na madharau. Unaona? Yeye hakuna Mkisii sasa aenda huko Murang'a akaita Peter Kenneth Muhindi ama mzungu. Hakuna. Hakuna kabisa. Lakini hakuna siku Mkisii sasa toka hapa akaenda kuita Uhuru Kenyatta mlevi. Hakuna Mkisii na ameenda kumitia Thika ama Kiambu ama Nyeri, hakuna. Lakini nyinyi mmewekwa mnaita mtoto wenyu eti ni. Mnaita mtoto wenyu eti ule eti mpaka na, anatusi mama ya nani, mama ya Simba. Eti hapa Kisii ni kwa mama ya Simba Arati. Eti hapa Kisii kwa mama yake. Mimi nawaambia nyinyi wa Kisii, nyinyi ni majirani. Tunaenda Kisii, ndio tunaenda soko moja na nyinyi ndio siri. Mimi natoka Rongo. Tunaenda soko moja ndio siri. Tunaenda hospitali Tabaka, tunaenda pale Sunika, tunaenda Daraja Mbili, tunaenda Ogembo. Mnaenda kuwekwa mpigane muone. Jua Kinosoro si wanyonge pia. Mtauona, lakini mwisho wa siku Ruto atakuwa president na nyinyi mtakuwa mmepoteza watoto wenyu sana. Na mtaleta hii kitu ni huyo Gachagua. Mimi naambia Wakisii mtumie akili. Tumieni akili, lakini pia naomba nyinyi Gachagua na akina nani, akina Matiang'i, please. Raila aliza kufa kwa Jaramogi. Wacheni kutafuta bado jina yake ndio mnatafuta nayo kura. Tafuteni kama Gachagua anataka kuongea, aongee kwa ule ndugu yake aliua na accident. Ule alikuwa gavana, aenda aongelelee huyo. Awache kuongelea mambo ya Raila Odinga, alizaa kufa, awachana nayo. Na mimi nataka niwaambie, mupende msipende, mkampeni mkue against Simba Arati, Osoro na nani, Ruto atakuwa president 2032. Na mimi naambia Ruto, ukirudi term ya pili, lazima Matiang'i arudishe shamba ya pale nini? Pale shamba ile aliuza pale Ruaraka. Lazima arudishe ile shamba ya Ruaraka. Si Raila Odinga ndiye anatusi na ndiye alikuja pale, tukinakumbuka iko kesi, hata mimi mwenyewe iko kesi ilinisumbua ya kwenda kutetea Matiang'i pale DCI pale Kiambu Road. Leo mnasema ya kwamba Raila Odinga eti mtu eti ule broker ndiye alikuwa na nini, na Wakisii mnashangilia. Mnasahau Raila akienda na Simba Arati wakienda pale kutetea Matiang'i, mnasahau. Leo Simba Arati na Raila Odinga ni brokers. Simba Arati Kisii si kwa mama yake. Hiyo ni Gachagua anatusi nini? Ametoka kutoka Murang'a.
Ametoka mpaka Kiambu, amepita Nakuru, ametoka mpaka Kericho wapi, anakuja kutusi mtoto wenyu na mnashangilia. Juu mtoto wenyu amekataa, amesema hakuna mahali Kisii community wataenda. Hakuna. Mimi nawaambia mmewekwa morali upuzi. Matiang'i Gachagua hawezi kubali akuwe president vile alimchukua kwa nyumba uchi, akituma maskari wakuje mchukue. Mko na hakika? Gachagua sasa amenyenyekea tu. Ako na grudge noma sana na huyo Matiang'i. Ako na grudge na mimi naambia Wakenya kama ni nini, afadhali watu wa support Ruto mara 10. Ruto atawin election by saa 5 na akishinda hivi tunataka huyo Matiang'i yenyu kwa ndani. So nyinyi pigeni tu Simba Arati, tusini Simba Arati na ni mtoto wenyu. Watoto wenyu ndio watauana mapanga. Msisahau. Watoto wenyu ndio watakatana na mapanga na watoto wa nini bado wako huku Kiambu. Msisahau hiyo. So mimi nasema kumbukeni wakati Matiang'i alikuwa anasumbuliwa, huyo Simba Arati na Raila Odinga ndio walisimama na huyo Matiang'i wenyu. Leo mnasema Matiang'i ndio kingpin. Asante na Mungu awabariki.